Why should I force kupanda kwenye stage? Mimi si nimelipwa fedha. Mimi nakaa tu. Naangalia muda wangu tu. Muda wangu ukipita sipandi, na hela yako sirudishi kwa sababu wewe ndio umevunja mkataba. Tumekubana show tarehe 7, inapoondoka ikifika mpaka tarehe 8 mbele, manake hiyo ni tarehe 8, either unilipe fedha nyingine au la basi show imekufa.
Yo, mtazamaji wa E-News, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Sasa lile sakata la Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul, bila kusahau uongozi wa tamasha la Furaha Festival ambalo lilifanyika weekend hii kule nchini Kenya. Leo Diamond ameweza kufunguka ukweli wote. Diamond amefunguka kinagaubaga chote, kafunguka kila kitu kuhusiana na kilichotokea kwenye hiyo show, kilichosababisha mpaka yeye ashindwe kuperform, lakini pia ni kwa nini anahusishwa kwamba yeye ndo sababu ya Willy Paul kuanzisha ugomvi, kuanzisha vurugu, ni kwa nini imetokea hivyo. So Diamond leo amefunguka kila kitu na niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari yote na nipo hapa kwa ajili ya kukuonyesha jinsi Diamond alivyofunguka. Diamond huyo hapa anaelezea ni kwa ajili gani vurugu zilitokea katika ile show na ni kwa sababu gani alishindwa kuperform katika ile show.
Mambo vipi? Mimi ni Diamond Platnumz, la Masiba Dangote. Kwanza kabisa, unajua mimi sipendaji kuvipa kipaumbele vitu vya kipuuzi. Yaani sipendaji kujibu upuuzi. Na ndio maana mara nyingi kukiwa kunatokea vitu vingi vya kipuuzi mimi usikii nikiongea, nakaa kimya tu naacha. So mwenye akili ataelewa ukweli, asiyekuwa na akili ataelewa ujinga. Lakini nafanya video hii kwa sababu tu ya mashabiki zangu ambao walikuja tarehe 7 Disemba Polo Club pale Nairobi kwenye show yangu, na kwa bahati mbaya hawakuniona nimeperform. Na mpaka sasa hivi hawajui ukweli kwa nini mimi sikufanya show, kwa nini niliondoka. So kila mtu anatake advantage ya hiyo kitu. Anakuja na story yake kila mtu. Huyu sijui sijalipwa, huyu sijui nimesusa, huyu sijui nini, vitu vingi. So I do this video maalum kwa mashabiki zangu waliokuja katika show kujua kwa nini sikufanya show. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana kazi yangu. Sana. Nawekeza sana kwenye kazi yangu, nafanya kazi kwa bidii. Na to me muziki siufanyi tu kwa sababu yangu. Nafanya kwa heshima ya Afrika Mashariki nzima. Nilipotoka watu wajue kama huku kuna watu ambao wanafanya kazi sana. Kuna watu wana uwezo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiwakilisha vizuri sehemu tofauti tofauti. So nilitakiwa kufanya show tarehe 7 Disemba Nairobi kwenye Furaha Fest, na kama makubaliano yalivyosema tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima. Kuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Hata show yangu ya mwisho, October 1st ilikuwa yani proper sana. It was a history. So nikaja super excited kwenye show, timu yangu nimejiandaa kila kitu. Siku moja before siku ya show, kesho yake nikafika kwenye venue uwanjani kama maelekezo yanavyotakikana. Mapema nimefika pale kufanya show as a headliner. Nimefika pale kwenye venue, toka nafika kwenye venue, nakumbuka nafika pale alikuwa anafanya show Khaligraph. Unajua mimi nikifika kwenye show sipendagi kuingiaga kwenye backstage. Napendaga kukaa kwenye gari tu. Yaani mimi nakaa zangu kwenye gari tu, nasikia raha kukaa kwenye gari. Toka nafika kuna vurugu chini ya stage kule zisizojulikana za sababu gani. Nimekaa kwenye gari ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Mimi nimekaa zangu tu nasubiria muda wangu wa kufanya show mwenyewe, nasema ah, ukimaliza utanistua.
Vurugu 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 hazikauki, watu wanafanya show. Meneja yangu akamuita organizer, akamwambia mbona kuna vurugu nyingi? Kwani hujaandaa vitu vyako vizuri? Panga vitu vyako vizuri, ukiweka vurugu kwa sababu inakuwa sio salama kwa msanii wako. Basi akasema nipe dakika 10 tu, kile kitu nitakiweka sawa. Tumekaa, vurugu zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Niko nimekaa upande huko kwenye gari yangu, nikahamisha upande mwingine, nikasema hizi vurugu hizi zisije zikanisogelea mimi bure, kuja nihamie upande mwingine. Kahamia upande mwingine. Nasubiria muda wangu kwa show. Kaa, tumekaa, tumekaa, tumekaa kwa masaa mengi. Meneja yangu akamwita tena organizer. Akamwambia mbona vurugu hazishimaki, vurugu zikahamia tena upande nilokuwepo mimi. Anasema hizi vurugu umeona haziishi? Na msanii mbona hapandi kwenye stage, kuna nini kinaendelea? Msanii anapofika kwenye show anatakiwa akae lisali moja tu, baada ya lisali moja apande kwenye stage. Lakini sasa tushapita masaa 2, msanii amekaa tu na kuna vurugu zinaendelea na tunaonyesha gari sehemu nyingine, bado vurugu zinakuja huko. Hebu jaribu control situation yenu, sisi ni wageni hapa, hatutaki kuingia kwenye namna ya vitu vyote vya vurugu. Basi tumekaa, okay, mwandaji anasema dakika 10 tu, kile kitu kitakaa sawa, dakika 10 tu, na pia msanii atapanda. Haya, tukakaa tena, mida inaenda sasa, kunaelekea kuwa alfajiri, yani alfajiri zapo kunafika saa 9, kunatakiwa kwenda asubuhi. Manager akamuita mwandaji akamwambia, msanii wangu amefika muda mrefu na amekaa sana, lakini kwa bahati mbaya hata kufika hapa, kwanza tamasha lako kuna vurugu ambazo sijui za nini, sasa zitusu. Kicha pili, sasa inafika saa 3 msanii wangu hapandi kwenye stage. Umeandaje event yako? Kuna taratibu gani? Akasema akamwambia inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna. Na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo takiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanda. Haya, okay. Subiri. Na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kuitafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo. Kwa kweli meneja yangu kuweza kuruhusu tena mimi kuendelea kubaki pale. Kumwambia organizer kwamba mimi nadhani show yako haujaiandaa vizuri. Sababu toka tufike hapa kuna vurugu. Yaani mimi nilikuwa niko pale naona show kila msanii alikuwa anapanda chini kuna vurugu. Mimi mkaza kwenye gari naangalia tu. Upande Zuchu kwa kuna vurugu, Rayvanny kwa kuna vurugu, sijui pale kuna kila msanii kwa kuna vurugu tu ambazo mimi sijui za sababu gani. Na sasa management yangu haikuweza kuruhusu tena mimi niendelee kubaki pale kwa sababu hali ya usalama haikuwa nzuri. Na for that tulimlaumu mwandaaji, tukamwambia mwandaaji, kwani event yako umeandaa vipi? Ungeandaa pasipokuwa na sasa vitu vya vurugu na nini, kwa sababu kuna mashabiki na sasa hivi sasa inaenda kwa alfajiri na msanii hawezi kupanda kwenye show alfajiri, watu watakuwa wamechoka. Pia vile watu watakasirikia, wataona kama msanii labda amechelewa kuja kwenye stage, kumbe kafika mapema. Wengine watamuona na dharau, show haitakuwa pia nzuri kwa sababu sasa msanii atakuwa yani watu wamechoka, wamekuja muda mrefu, watu wamelipa fedha zao. So watu wanapolipa fedha zao lazima upange muda sawia wa show zinaendaje, nani anafika wapi, ndio mambo yanafanyika hivyo. Basi baada ya yule nadhani hakuweza kutimiza, basi kabidi meneja kuniondosha, kanirudisha hotelini. Niliumia kwa sababu I was so excited kuperform. Unapoambiwa na management kwamba itabidi tukurudishe hotelini.
Yeah, huyo hapo ni Diamond Platnumz ameelezea kinagaubaga ni kwa nini alishindwa kuperform katika hiyo show na ameelezea vitu vingi sana kwa kuonyesha kwamba yeye ni msanii mkubwa na siku zote au mara nyingi waga akialikwa kwenye show anakuwa kama headliner, na kitu cha kushangaza ni kwamba kwenye hiyo show kumbe alilipwa zaidi ya milioni 400 na kitu, lakini hajaweza kuperform na akasema kabisa kwamba amelipwa hela hiyo milioni 400 na hajaperform na hela hawezi kuirudisha kwa sababu organizer wenyewe ndo walikuwa wana makosa, walishindwa kucontrol show yao mpaka yeye akashindwa kuperform. Kwa hiyo hela kaiweka kibindoni kiulaini kabisa. Ya huyo ni Diamond na hii ni E-News. Endelea kuwa karibu na sisi kwa stori zote. Usisahau kusubscribe, kulike na comment wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.